Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaonekana kuongelewa sana mitandaoni huko. Na sasa hivi bwana, mtu ambaye kazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni Zarina Hassan Zari Boss Lady. Na hiki kitu ambacho Zari kakiongea, design kama watu wengi wanasema kwamba alikuwa anamlenga Tanasha moja kwa moja.
Ya kabisa.
Tunafahamu kwamba sasa hivi bwana kuna ile sakata la mwanadada Shilole kupigwa na mumewe, unajua zile.
Okay. Ya.
Sasa Zari alienda live juzi na katika mazungumzo yake kuna point ambayo alikuwa anaizungumzia ambayo ilikuwa ni ya mwanadada Tanasha kabisa, yani live kama ambavyo ilikuwa, yani hivyo hivyo.
Kweli. Tanasha kabisa alivyosimulia alivyokutana na mshikaji. Ya, alafu na huyu mwanamke hivyo Zari kuja kuongea mle mle kabisa. Yaani kama vile alikuwa anamlenga mtu fulani.
Yani mle mle kabisa. Alikuwa anamlenga mtu fulani kupitia Shilole, unaona. So tunafahamu kwamba siku za nyuma kidogo mwanadada Tanasha Donna Oketch alikuwa alienda kufanya interview moja hivi, na ilikuwa ni interview yake ya kwanza kabisa baada ya kuondoka kwa Diamond. Alifanya na jarida moja ambalo linaitwa The True Love East Africa Magazine.
Yeah.
Alipofanya pale ile interview alielezea situation yote jinsi ambavyo alikutana na Diamond. Anasema kwamba yeye walikutana DM.
Ya, alikutana DM na akawaambia hadi rafiki zake Diamond ananitongoza.
Walikutana DM. Na akawaambia hadi rafiki zake, bwana Diamond kani DM, kani DM amenitongoza, unaona.
Yeah.
Rafiki zake akamwambia kwamba Diamond kabisa, kweli, kweli.
Yeah.
Akasema mwisho wa siku Tanasha Donna Oketch akampa namba.
Naam.
Baada ya kumpa namba, Mondi ndo akaanza kumpigia.
Mawasiliano yakaanza.
Siku ya pili tu akamwambia bwana njoo nyumbani Tanzania.
Yeah.
Tanasha Donna Oketch yani ende nyumbani yani mapema hivi. Si nini, lakini Diamond alikuwa ni mtu mkarimu. Tanasha Donna Oketch anasema kwamba Diamond alikuwa ni mtu mkarimu, Diamond alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye yuko vizuri, unajua?
Yeah.
Yani alikuwa aoneshi ana dalili zozote za kumchezea, wala kumsaliti wala kumwacha.
Za kumsaliti nini, kumwacha.
So alikuwa ni mtu fulani mnyenyekevu, pastor, shehe.
Yeah. Yaani unajua mzee anatembea na msaafu Qur'ani ziko kwenye begi nini.
Yani mtu fulani hivi ambaye yeah, kwa hiyo alionekana ni mtu mmoja mstaarabu sana, unaona. Sasa Tanasha ikabidi amuelewe baada ya kumbembeleza kwa muda mrefu, bwana njoo, bwana njoo, bwana njoo. Tanasha ikabidi amuelewe, ikabidi aende Tanzania, maanake aje huku Tanzania sasa, unaona.
Yeah. Aje Tanzania.
Sasa baada ya kuja ndo kwenye wakakutania kwenye ile show ya kwanza kabisa Mtwara kule, akamtambulisha na kumtambulisha pale.
Mtwara.
Baada ya pale akamleta Dar es Salaam, akamuingiza pale nyumbani, unaona, pale Mbezi pale wakaogelea pale, watu hawaamini amini, bwana Tanasha, Tanasha, Tanasha.
Salaam. Maisha yakaanza. Watu watuamini amini. Diamond ni mwanamke mpya.
Mwisho siku kibendi, mwisho siku akampiga mimba. So video ambayo mwanadada Zari kaweza kuiweka ni hii hapa hivi ambayo yani tuchukue hiki kipande ambacho Juma Lokole pia ameweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba this is fact,
Kwamba ni ukweli wa hali ya juu.
huu ni ukweli wa hali ya juu. Na watu wengi sasa wakaja kusema kwamba Juma Lokole design kama bwana anamtukana Tanasha, unaona, yani anasupport matusi ya Tanasha, yani design kama anaona Zari ameongelea kitu ambacho kinamlenga Tanasha, alafu Juma Lokole pia anakisupport. Hebu tumsikilize hapo Zari kitu ambacho kakizungumza, alafu uje uangalie na maelezo ambayo tumekupatia, alafu tusome comment za watu.
Lakini siku hizi wacha nikwambie, tunakutana leo mara moja kijana anaanza kulike, mara ya pili kijana yuko DM, mara ya tatu, siku ya tatu ushampa namba, siku ya nne you are in his house, siku ya tano ushalala, siku ya saba Sunday ushafunga vyako vyote, you're inside the house. From DM to bedrooms. From DM to bedrooms. The second week ushafunga vyako umetoka kwenu, you don't even know where you're going. We kijana, the girl you're inviting in your house kukaa, do you know that person? You wewe msichana pia umetoka huko, you're moving in with, you might be moving in with a serial rapist, you might be moving in with a murderer, you might be, watu wana mambo zao zenye hatujui, lakini mara moja tumekutana DM, we already dating.
Sasa kama ambavyo umemsikiliza hapo Zari anasema kwamba watu mnakutana DM, Siku ya kwanza, siku ya pili upo ndani kwake.
Upo ndani kwake.
Lakini siku ya tatu, siku ya nne, ya saba nje ya mjengo. Na Tanasha Donna Oketch ndio ilikuwa hivyo hivyo.
Ilikuwa ni process ya ndani ya wiki moja, wiki ya pili tu mtu ashaingia ndani na mambo yanaenda.
Mambo yanaendelea, unaona?
Alafu anashangaa DM. DM. Sasa Zari anashangaa kwamba yani DM mpaka unakutana, hapana.
Unajua Zari anasema DM kwa sababu gani? Yeye Zari akukutania na Diamond DM.
Akukutania kwenye ndege.
Wenyewe walikutania kwenye ndege. Unaona? Zari alikuwa amekaa mbele, Diamond yuko nyuma.
Diamond akamuelewa.
Diamond akamuelewa mtoto, akamuomba yule ambaye alikuwa amekaa na Zari ahamie pale kwenye siti ya nyuma, alafu yeye Mchiza akaingia pale na Kiingereza chake cha Kinyamwezi.
aende pale. Kiingereza
Kilikuwa ni cha kuungaunga kipindi hicho.
Mi the Tanzania, Congo.
Yeah, mi the artist, Diamond, yeah, Power Platnumz,
Ricardo Mombo. Yani Kiingereza kieleweki yani.
Lakini mtoto akawa amemuelewa.
Akawa ameelewa.
Kwa hiyo Zari anachojivunia ni kwamba hajakutana na Diamond wapi? DM.
DM.
Lakini kuna watu ambao wamekutana na mtu DM, yani DM, yani anadharau kabisa ni DM.
Unakutana mtu DM.
Lakini Tanasha anasema kwamba Diamond alikutana naye DM. Na sasa hivi DM ya Tanasha pia bado inaendelea kuzagaa.
Inaendelea kufuatilia.
Inaendelea kujaa.
Washikaji wanaendelea kutongoza, wanaendelea kumfuatilia kila siku, kila kukicha.
Kila siku, kila kukicha. Maana yake ni kwamba anaweza pia akapata tena mtu wa DM.
Mwanaume mwingine, lakini sasa kidogo labda anaweza kawa asiwaamini sasa hivi, unaona, asiwaamini watu wa DM, maana kumwamini mtu anayekufuata DM inakuwa ni vigumu kumjua tabia yake. Kwa hiyo ndio maana Zari kidogo anajivunia kwamba yeye hajawahi kutongoza DM. Akakubali.
Huyu hapa anasema kwamba sasa Juma Lokole amekuja kupost hiyo video na kusema kwamba this is fact. Alafu maoni ya watu hapa ni mengi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba Kwendro, we mwenyewe mbona ulifanywa siku hiyo hiyo kwenye ndege, wiki moja tu ukatangaza tayari una mimba.
Nina mimba ya Diamond. Na kwa spidi sana, ni katika kitu ambacho kilienda kwa spidi sana kuliko hata Tanasha, ni mimba ya Zari.
Kweli?
Mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ile huyu Tiffah kidogo tu itangaza mimba tayari ishakuwa mjamzito.
Tanasha ndo alikuwa moto.
Huyu ilikuwa mpira kwa sababu hata mimba ya pili ya Nillan huyu hapo kidogo hajaelewa tu kwamba kama niko duniani mimba nyingine. Kwa hiyo nini kwa Zari, Zari ndo alienda kwa spidi hatari. Unajua Tanasha mimba imekuwa kwa spidi kwa sababu alikuja kukaa Tanzania. Lakini huyu hapa alikuwa bado ana ruti zake za South Uganda, South Uganda. Tanzania kidogo anakuja. Sasa mimba lakini aliwahi kushika. Umeona? Umekutana kwenye ndege, kilichofuata ni nini? Hatujui. Mimba ikaja kuonekana na mimba baadaye. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa wale wale kubeba mimba amebeba kwa speed, kwa haraka sana. Ila Tanasha sema kwa sababu ya kwamba ameshatoka kutoka Kenya ameamua kuja kukaa Tanzania. Kila siku mnalala mwanaume lazima ndani ya mwezi mmoja mfanikishe kitu chochote kama mpo wazima wote. Mwezi mmoja ni mkubwa sana, mimba inakuwa yani sio mwezi yani. Huo mwezi maana yake mimba inakuwa imeshaanza kukua.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kweli nyani haoni kundule. Kweli nyani haoni kundule. Mbona na yeye hakumjua Chibu vizuri? Anasema kwamba hata wakudumu akambebea mimba na watoto wawili akazaa. Alafu baadaye katumbuliwa akaanza kutusumbua, oh, mara sipewi matumizi, mara mwanaume ni malaya, mara ndugu zake wabaya. How times she take to know Simba.
Yeah, of course. Naye alichukua muda gani kuweza unajua kwa, yani alichokuwa analenga Zari ni kwamba asivyo watu wanakuwa wanawake wanakuwa wanaingia kwenye uhusiano kumchunguza mwanaume.
bila kumjua mwanaume. Sasa yeye kumbe hata kumbe
yeye mwenyewe ni wale wale. Kwa hata mtu anayekutana na DM anaweza kuwa na wafadhali kuliko hata wewe sasa, wewe basi alikufuata live face to face. Ulimchunguza? Hakumchunguza. Muda mfupi tu ukishabebeshwa na mimba, mpo kwenye mahusiano. Kumchunguza maana yake si ni mtu atakao ukae naye kwa muda fulani.
Unaweza kukutana naye DM lakini ukamchunguza.
Ukamchunguza yeye, ukampa muda kwamba kweli huyu hapo yuko serious kwa sababu hata muonani ukawa unatafuta vigezo fulani vya kumchunguza nini umjue kama kweli hapo atakuwa yuko serious. Bado unakuja kusema huyu yuko sahihi. Sasa yeye aliyempata live sasa mwisho wa siku jamaa akakuta hivi. Alafu ndo kipindi kile Diamond yupo na Zari ndio akawa anacheat sana sasa kuliko hata kwa Tanasha.
Kwa hiyo anasema kwamba vile na wewe Zari ulikutana na Diamond Platnumz kwenye ndege, hapo hapo akachukua namba zako za simu na kuja Bongo. Wiki hiyo hiyo ukazaa na watoto wawili kwa pamoja kwa mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja. That is
Hivi kumbe huyu naye alikuwa ni moto.
Hatari, yani nakwambia ndo bora hata Tanasha. Kwa sababu Tanasha kwanza yeye alikuwa anaishi kwa Mondi kabisa. Lakini huyu hapa Zari alikuwa anaishi South na Uganda, lakini mimba alizibeba. Kwa speed hatari.
Huyu hapa anasema kwamba kama na wewe mbona kama wewe na Diamond mlikutania kwenye ndege na mkamalizana huko huko kwenye hoteli, akatokea Tiffah. Maana anasema kwamba maana sijui unataka kuinspire nini wakati hata wewe mwenyewe ulifanya mambo hayo hayo, wakati you did the same.
Yale, yale. Same thing. Kwa ndio hivyo tunachokiongea ndio hicho hicho. Kwa hiyo na yeye unasema unaposhauri kitu angalia mimi nitokea wapi?
Mimi nitokea wapi? Na mimi si wataona mimi ni mpuzi. Sasa mimi lakini mimi si nienda kwa speed ile ile.
Tunasema kwamba toka Diamond atoe child support ndugu yangu, sasa hivi kawa Zari motivation speaker.
Motivation speaker.
Anazungumza.
Anashauri sana watu. Lakini ndo yale yale, si tutafanyeje? Macha ameshaendelea mengine. Kwa bana hapo alikuwa anatupa dongo labda kwa Tanasha, lakini watu wamemkataa. Dongo amelikataa, ameliona mapema sana linakuja, akalikataa, akalikwepa. Likapita pembeni, likajikuta mdai mwenyewe, aibu kwake tena. Maana yeye ndo yeye mwenyewe hizo njia anazosema kwamba si wiki moja tu umeshaanza kuishi naye kwake, si nini nini. Wewe mwenyewe ulitokaje? Yaani sawa hata kama ulikuwa aishi kwa Diamond, mimba sasa ile ipatikanaje? Kwa spidi sana, yani kwa haraka mno, mapema.
Kwa haraka mno.
Yeah.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.